Israeli Muliro, wewe pale Tanzania unajikuta wewe nani?
Kumanina.
Mtu inasemekana tu kuwa kabisa Polepole ametekwa na watu wameenda wamefika kwake wamepata kuwa mlango yake imevunjwa, alafu kisha waya za stima zimekatwa katwa, familia imeconfirm imepata ni ukweli Polepole ametekwa. Wewe unakuja unaambia Watanzania hapa, unawaambia ati nyinyi pia mnachunguza, mnachunguza nini na wakati nyinyi mnateka watu? Huyu mtu anadanganya hapa ati pia yeye ati si Polepole alisema ako nje ya nchi. Mlijuaje ako nje ya nchi kama mko mnamfuatilia? Mtatuambia mahali Polepole hapo, na huyu mkifanya ujinga mkose kumtoa kwa media aongee. Mseme ati mnatafuta paka ipite mwaka bado mnatafuta, mtajua mjui. Hebu mumsikize hapa.
Unajua anacheka kwa nini?
Mara kadhaa amekuwa akisema yuko wapi, kama umekuwa ukifuatilia. Sasa kama yuko nje ya nchi, anawezaje kufanyiwa hicho unachokisema nyumbani kwake? Unajua kuna vitu vingine lazima tufikiri wote kwa pamoja. Ndio nikuulize wewe na mimi tuulizane.
Sasa kamanda, kwa sababu tumezungumza na ndugu zake wakathibitisha na wameenda kuripoti kituo cha polisi Mbweni, tukasema ni vyema tuzungumze na jeshi la polisi.
Kwa hiyo wanataka kutueleza kwamba amerudi lini kwa mujibu wa yeye,
Mwezi uliopita.
na kweli unathibitisha alirudi?
Mimi siwezi kuthibitisha, ila ndugu wametueleza kwamba walionana naye mwezi uliopita.
Labda kwa kifupi sana,
Naam.
taarifa hiyo kama unavyofuatilia wewe na mimi naifuatilia kutaka kujua ni nini.
Unavyoongea tu kabisa kabisa, ukiweka hasira na unateka watu, wewe ndio mtekaji na unang'ang'ana hapa kuongea Polepole mpaka lazima ataonekana.